Maneno hayo. Na Hosea huyu ambaye ameandika waraka huu, maandiko haya yameandikwa na Hosea mwenyewe, mtumishi wa Bwana.
Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Bwana. Haleluya. Imba malaika
Na Hosea huyu yeye ni miongoni kati ya wale manabii 12 wadogo ambao wameandika vitabu vile ambavyo nyaraka zake ama sura zake zinaishia 14.
wastahili, wastahili Bwana.
Manabii wadogo wote nyaraka zao zinaanzia 1 mpaka 14, na ndio maana wakaitwa wadogo, bali si wadogo kwa mamlaka ama kwa utendaji.
Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Bwana.
Nyaraka zao zimeishia 14.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Imba malaika
Nyaraka zao ambazo wameandika ni 14. Na Hosea yeye huyu alikuwa anafanya ama anatumika katika taifa la Israeli nyakati zile.
wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
wanakuabudu.
Kitabu hichi cha Hosea pia chenyewe kimefunga nyaraka 14. Nyaraka 14. Manabii hao wadogo utawatafuta wako 12. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Inua mikono yako, sema tena, malaika
Wako wengine wameandika nyaraka moja, kama Obadia yeye ameandika tu sura moja tu ya kwenye kitabu chake. Wengine wameishia 14, wengine 7, wengine 9, wakatimia hao 12.
wastahili Bwana, wastahili wanakuabudu wewe,
Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini nabii Hosea alikaimu nafasi hii baada ya Amos nabii, ndio akawa yeye kwenye nafasi ile ya unabii katika taifa la Bwana, na alitumika kwa uaminifu sana mbele za Bwana akiwa na mzigo mkubwa wa kuifanya kazi ya Bwana ya Bwana Mungu.
wastahili Bwana. Yeah. Malaika wanaimba,
Akamtumia na Mungu pia kwa uaminifu wake huo akamtumia kama mfano kwenye taifa la Israeli.
wastahili Bwana, wastahili Bwana,
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe ukiwa mwaminifu Mungu atakutumia kama mfano.
wanakuabudu,
Kama mfano.
wanaimba,
Mungu akamtumia kama mfano kwenye taifa lile. Kumbuka taifa hili ni taifa la Mungu ambalo yeye amelitoa mbali kwenye nchi ya utumwa kule Misri.
wastahili Bwana, yeah, wastahili Bwana.
Kwa hiyo alikuwa analipenda sana, na wakati mwingine watu hawa walikuwa wanataabika kwa kupigwa kwenye vita, wakiwa wanamkosea Mungu, walikuwa wanapitia kwenye mambo magumu, lakini bado mkono wa Mungu ulikuwa unaingilia kati na kuwaokoa na kuwatoa kwenye mateso wanayopitia.
Malaika wanaimba, wastahili Bwana, mfalme unastahili, wanakuabudu wewe,
Kwa hiyo sasa watu hawa walifika wakati wakamwacha Mungu, wakawa wana miungu wengine.
wanaimba, wastahili Bwana, hey, wastahili Bwana, oh Yesu, oh Bwana, kiti chako ni cha ajabu sana, ni cha
Haleluya, wakawa wanatumikia miungu wengine. Kwenye Biblia lugha hiyo inaitwa ni ukahaba ama uzinzi. Wakawa wazinzi kwa kutumikia miungu wengine, wakawa Mungu ambaye amewatoa katika nchi ya utumwa wakamsahau. Haleluya.